Tanzania, kikosi cha Yanga Afrika kinataraji kushuka dimbani kumenyana na Mouloudia Olympique Bejaia ya Algeria katika mchezo wa kombe la shirikisho. Licha ya kukitakia heri pia kikosi hicho, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Nape Nnauye amewataka Watanzania kuiombea timu hiyo ipate matokeo chanya. Katika maneno hayo, waziri Nape amesema Yanga Afrika inashiriki kwenye mashindano hayo makubwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika kama wakilishi wa Tanzania, hivyo ushindi wa Yanga unapeperusha vyema bendera ya taifa kwa kuwa huo ni ushindi wa Tanzania. Yanga iliyowasili Bejaia ikitokea Uturuki ambako iliweka kambi kwa ajili ya mchezo huo. Mechi hiyo inatarajia kumenyana na wenyeji wao Bejaia katika mechi itakayochezeshwa na waamuzi Bouchaib El Ahrach atakayepuliza kipenga akisaidiwa na washika bendera Reudin Achi na Achik na Yusuf Mabruk wote kutoka pale Morocco. Yanga Afrika usiku huu inacheza mchezo muhimu kabisa wa kuiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Kama Watanzania nimewahi kutoa wito na naomba nitoe wito kwamba timu zetu zinapocheza nje ni taifa letu liko kwenye hiyo vita. Kwa hiyo wote kwa pamoja bila kujali tofauti zetu za misimamo ya vilabu vyetu, tuwaombee Young African wafanye vizuri, na mimi na matumaini nao wamefanya mazoezi ya kutosha. Bahati nzuri juzi wamefanya uchaguzi vizuri, nimpongeze Yusufu Manji na wenzake kwa kuchaguliwa. Tunaamini wataiongoza klabu ya Yanga vizuri, na sisi tunajivunia mafanikio yao, na kama Watanzania, dua za Watanzania kwa pamoja ziko pamoja na wao, na tunawatakia kila la heri.